Habari gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto.
Yep.
Ya, ameweza kuposti bwana ujumbe kwenye akaunti yake ya Instagram kule kwenye Insta story na kuandika bwana kuhusu dunia na mambo yake.
Mm. Sawa. Maisha duniani.
Dunia wanasema dunia ina mambo mengi sana. Na sasa hivi dunia inaenda kasi sana mpaka watu wanaomba dunia isimame kidogo, walambe hata glucose, wanywe hata maji.
Mm. Wapate nguvu.
Anasema mwingine anasema kwamba dunia simama, mimi nishuke nitembee hata kwa miguu tu.
Mambo ni mengi sana. Mambo ni moto sana. Watu wanatania jamani.
Mwingine anasema kwamba hivi kweli tuko duniani?
Hivi mna uhakika hapa tuko duniani? Mambo ni mengi sana duniani, vitu ni vingi sana, siku zinazidi kwenda kweli.
Watanzania wanaenda mbali zaidi. Niliona mpaka tangazo sijui lilikuwa la TANESCO lile, sijui waliunda wasawa, ilikuwa ni TANESCO Tanzania inasema naona sasa wananchi mmezidi uhuru, ngoja tukate umeme ili akili zije kichwani.
Haweza kawa hivyo. Ilikuwa ni watu tu labda wameamua kutengeneza tu mameme, si unajua.
Sasa wanasema kwamba Tanzania yetu hii uhuru umezidi sana.
Si watu wanaandika mtandaoni mambo ya ovyo. Jana nimeona watu wanaandika si ni nini ni Twitter zile. Unajua Twitter akianzisha moja, afadhali yako wewe, bora wewe, bora wanasema kwamba kusoma kwa shida. Mimi nimesoma kwa shida sana. Ni mimi nilikuwa nasubiria baba akirudi usiku ule ile. Nimesoma katika mazingira magumu, nilikuwa nasubiri baba akirudi akiwasha sigara, ule mwanga wa sigara ndo nasomea. Akasema bora yako wewe, babako alikuwa na pesa ya kununua hadi sigara. Mimi nilikuwa nasomea wale wadudu wakipita hivi wanawaka wale. Mimi nilikuwa nasomea hao. Kiwaka tu hivi nasoma, napiga msuli daftari inaisha. Akasema bora yako ulikuwa unapata hadi na wadudu wale. Mimi nimesoma walikuwa nasugua mawe ya Twitter na mambo.
Huyu hapa sasa kwamba mimi nimesoma kwenye mazingira magumu sana. Nakumbuka nilikuwa nasubiri dingi mpaka arudi home akiwa anawasha sigara, ule mwanga wa sigara ukiwa anafuta ndo nilikuwa nasomea. Sasa kwamba bora wewe mzazi wako alikuwa na hela ya kununua hata hiyo sigara.
Unapiga
Mimi nilikuwa nasubiri wingu litande, ule mwanga wa radi ndo piga pap, msuli unapiga. Sasa kwamba bora wewe mwanga wa radi, mimi nilikuwa nasubiri wale wadudu wanaowakawaka wapite karibu ya nyumba yetu ndo nipige msuli. Bora wewe ulikuwa unasubiri mpaka ndege wapite angani, utumie ule mwanga kumaliza kusoma daftari zima. Mimi nilikuwa nasubiri mwanga wa ndege aipite, ndo nilikuwa na nani.
ndege juu
Huyu amesema kwamba bora wewe, mimi nilikuwaga na gonga mawe yakitoa mwanga ndo nasoma. Nyie wote watoto wakishua. Mimi nilikuwa nasafiri kwenda porini kutafuta vile vijiti viwili vya kuwasha moto, ulimbo na umbo, kilomita 10. Narudi home na vipikicha vikitoa moto ndo natumia kusomea usiku mzima. Anasema pamoja na mavi ya ng'ombe ambayo nilikuwa nafuata kwa mjomba. Anasema, bora wewe ulikuwa na vijiti vya libombo. Mimi nilikuwa nasubiri Wajaluo wakicheka usiku ndo natumia meno yao kama mwangu. Bora wewe umesomea mazingira ya kishua. Mimi nilikuwa nasubiri kimondo. Ni hatari kweli. Ya bwana Hamisa kupitia akaunti yake Instagram ameweza kuandika huu ujumbe. Ameweza kuandika huu ujumbe hapa, anasema kwamba dunia ni nzuri, ni kwamba neno zuri. Dunia ina mengi sana ise. Utapambana nayo na mengi yatakuumiza, lakini ukiwa na subira na hisani, basi haya yote tutapita tu.
Kabisa, kwa dunia ina mambo mengi, na kuna vitu vinakuja vinakuumiza, vinakutisha tamaa. Watu unajua inafikia mpaka hatua sio kama mimi hapa sina option nyingine hapa duniani, inabidi nijiue. Watu wapo wengi sana ambao wanapitia situation kama hizi.
Amekosa subira
Yaani unakosa ni unapata matatizo, unapata changamoto, unasema kwamba sasa hapa mimi mbona kama sina thamani katika dunia hii. Mbona sina thamani? Kila unayemuona unajua unaweza kumkimbilia hata ndugu fulani, sema wewe ushakuwa mwizi wewe. Sema sasa kwa maana yake nimeshakuwa mtu wa hivi na unadharau. Yaani unakaa vile dunia imekulemea. Kwa hiyo unajikuta unafikiria hadi kufanya maamuzi. Unakwambia kabla hujafanya maamuzi hayo unafikiria kuyafanya. Kuna watu ambao wanapitia wakati mgumu sana kuliko hata wewe.
kuliko wewe.
Yaani bora hata wewe upo mzima. Wanakuambia unajua afya ni kitu cha kwanza katika yani kitu ambacho mwanadamu atakujivunia ni afya.
Katika hapo sasa niongezee kitu. Jana nilikuwa namsikiliza Lulu Diva.
Sawa?
Alikuwa anafanya interview pale kwa miradi yao, anasema kwamba mama yake kipindi sasa umauti ndo umekaribia, alizidiwa ghafla.
Sawa?
Na wakati huo yeye alikuwa tu yuko fresh.
Lulu Diva ndo alikuwa anaumwa.
Sawa.
Kwa yeye akaenda hospitali wakamcheki na nini, yani anaumwa.
Okay.
Unaona anaumwa kabisa nini, yuko hospitali anapimwa na nini, sijui akalazwa, sijui akafanywaje, unaona. Baadaye mamake akazidiwa ghafla.
Sawa.
Kuzidiwa ghafla, ikabidi sasa yeye mgonjwa aanze tena kushughulikia tena mgonjwa ambaye ni mama yake, akapona.
Yeye akajikuta amepona.
Eh.
Hatari.
Akajikuta sasa yani alikuwa ndo anatakiwa apimwe apate dawa, yuko harvest anaumwa.
Akajikuta yeye ndo anarudi tena kwa
Kwa hiyo maana yake unapoona wewe una tatizo, jaribu kufikiria kwamba kuna mtu ana tatizo kuliko hili.
Kuna matatizo, kuna watu wangapi? Unajikuta mtu analia maisha, anataka ajiue, kwa sababu ukimwangalia ni mzima wa afya kabisa, ana kila kitu, mikono, miguu, nini nini, lakini anajifikia kwamba mimi nimeshindwa hapa. Yaani usiogope kukataliwa, kwa sababu nakwambia hata kama ukikataliwa na watu, ndugu na jamaa, kimbia hata kwa Mwenyezi Mungu, muombe tu Mwenyezi Mungu awe ndo faraja yako.
Mtu mmoja anasema kwamba kulikuwa na njaa, watu walikuwa wanajiua. Mtu mmoja akasema, bwana mimi wacha, alikuwa amebakiza, alikuwa na ndizi kama moja.
Sawa?
Akasema hii ndizi bwana, mimi ngoja nipande kwenye mti mkubwa huko juu, nimenya, alafu nile hii ndizi, nikisha kula nalala. Nikilala nikapitiwa na usingizi, njaa ikija nitaanguka, nitakufilia mbali.
Nianguke. Sawa?
Lakini huko kule juu amemaliza kule ile ndizi, akatupa lile ganda chini, akamuona bibi anakuja, akachukua lile ganda akaanza kulila.
Sawa? Akala.
Alipolila lile ganda, akanywa maji, akanyoka, akaendelea na maisha yake.
Sawa? Sawa?
Sasa yule akasema, kama mimi niliyekula ndizi nataka kujiua, huyu amekula ganda. Lakini bibi ameonekana mpaka amemshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata lile ganda, amekula, amekunywa na maji safi.
Bado anapata kupata ile ganda. Sawa?
Yaani ameenda amefurahi, amechekelea.
Sawa?
Mimi nijiue niliyekula ndizi?
Je, huyu sasa akabidi nenda maisha mengine.
Akashuka. Akashuka.
Kwa hiyo manake unapoona una tatizo, kwa watu wana tatizo zaidi yako, nenda tembelea sehemu tofauti ujifunze.
Kuna watu wana tatizo zaidi. Kama bibi ambaye we una nguvu, unaweza ukaenda kutafuta ndizi tena zingine ukapata.
Ukapambana yani, ukatafuta hata mizizi ukala ukatafuta mizizi.
Yule bibi ambaye yeye amekula ganda na hana chakula kingine, anashukuru
Na nashukuru Mwenyezi Mungu, mama anasema kwamba asante Mungu kwa hili ulionipa leo, kidogo nitaisukuma siku.
kwa subira. Wanasema subira katika maisha bwana, yani ndio kitu cha kwanza sana.
Kweli kabisa.
Kuwa na subira. Alafu wengi aga wanaga.
Kwa kila kitu yani. Yani amini,
Kusoma subira. Ukimaliza kusoma kutafuta kazi subira.
Uwe na subira.
Ukipata kazi kupata hela nyingi subira.
Kwa maana yake hicho ndo kitu pekee ambacho utakiwa uwe nacho.
Ukiumwa kuwa na subira katika kupona kwako.
Na ujikubali na usijione wewe uko tofauti na wengine. Yaani wewe amini kwamba mimi tatizo langu ni dogo sana. Kuna watu na matatizo. Yaani kuna watu mimi unapitaga sehemu, kuna watu waga, kuna peji moja aga napita mara kila siku nahisi, kwa sababu ni kama sehemu yangu ya ibada. Kuna watu wanapata matatizo, unamta anapostiwa, jamani huyu hapa anatakiwa achangiwe hiki. Yaani mpaka sema kwamba hivi hapa nikikosa ndo mimi naumwa hiki. Kweli si ndugu zangu yani maana yake wameshanikatia tamaa na kunizika. Yaani kuna watu wana matatizo, wewe unasema unapenda matatizo, kuna watu wana matatizo zaidi yako. Kwa hiyo bana, rizika jinsi ulivyo navyo, namshukuru Mwenyezi Mungu, maisha yaende.